Sio mtu wa kushawishika ovyo ovyo. Na ndio kwa sababu bado tuko salama mimi na yeye. Nataka niwaambie siri, Mheshimiwa Biteko na mie wote ni walimu. Siri nyingine, Mheshimiwa Biteko yeye ameshakuwa mtumishi wa chama cha walimu. Lakini huko nyuma yeye ndo alikuwa bosi wa mkoa, mimi nilikuwa katibu wa mkoa. Yeye alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Geita, mimi nilikuwa katibu wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo huyu ni bosi wangu kwa nyuma nyuma. Tulifanya kazi vizuri na tunaendelea kufanya kazi vizuri. Hakika Mwenyezi Mungu akuongoze, akujalie katika ndoto zako zote, ili Wanabukombe uweze kufanya nao kazi vyema vizuri zaidi. Ndugu Wanabukombe, sipigi kampeni. Huyu si ndo mbunge wa miaka 5 iliyopita mpaka leo hii, na anawaomba tena, anawaomba tena Wanabukombe, anawaomba tena. Alafu mtaka kufanyaje? Eh? Ah, wala sijasikia. Naomba nione vidole. Doto Biteko oye! Mheshimiwa mbunge wetu oye! Oktoba kwa Mheshimiwa Doto Biteko. Mnaongeza na zile mbili, sio? Lazima mziongeze za kwake yeye na hao wake yeye, msiende pengine. Nakushukuru sana Mheshimiwa Doto Biteko kwa baraka hii. Mimi hata nikiondoka hapa saa hizi wala sina mashaka na wewe. Wewe tayari ni mbunge wa jimbo hili. Endelea vizuri. Na ninapomalizia hapa, najua kuna kazi kubwa leo, maanake wageni tuko wengi na itifaki lazima uwe na sisi. Mimi nikitoka hapa na mkutano wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mwangalizi wa uchaguzi wa kanda ya Ziwa, mkoa huu ukiwemo. Nakutana na timu za viongozi kujua wamefikia hatua gani, wapi tunakwama na kwa nini hatupati kura za kutosha. Nakutana na wagombea wote, wabunge na madiwani. Sasa mkutano huo ni leo baada ya kikao hiki hapa hapa Bukombe. Na Mheshimiwa Doto Biteko ni mgombea ubunge, lazima awepo kwenye kikao changu. Hapo ndio mtihani. Na mimi naanza kikao mara moja baada ya kutoka hapa. Na yeye amealika wageni, marafiki, wazee wake.